Ibadallah, yaqulu Abu Zur'a ar-Razi rahmatullahi alayhi, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiqun. Ukimuona mtu, Abu Zur'a asema, ukimuona mtu anawapunguza na kuwazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tambua kuwa huyo ni zindiq. Ukimuona mtu anawazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tambua kuwa huyo ni zindiq. Asema Abu Zur'a, lianna alqur'ana indana haqqun was-sunnatu haqq, kwa sababu Qur'an ni haki na sunna ni haki kwetu. Aradu an yajrahu shuhudana liyubtilu ma fi alkitabi was-sunna, walitaka hawa kuwatia jeraha, kuwazungumza vibaya wale waliotuletea ushahidi wa Qur'ani na Sunna, ili wabatilishe yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Wahum biljarhi aula wahum zanadiqa, na wao kutiwa jeraha ni bora zaidi, na wao ni mazanadiq. Ibadallah, Abu Bakar atukanwa, Abu Bakar adhalilishwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Abu Bakar anatukanwa, afdalul khalqi baada Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume alitamani kuwa kama ingechukua Khalil, angemfanya Abu Bakar kuwa ni Khalil. Mwezi huu wa Muharram Abu Bakar atukanwa, Abu Bakar adhalilishwa. Ibadallah, hawa ni waja wametenga mali, wametenga pumzi zao na nafasi zao kwa kumtukana kiumbe ambaye ni bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waelewa nafasi ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Ibadallah, leo baadhi ya Waislamu watambua haya, wakatia pamba katika masikio yao, wakawapeleka watoto wao katika mashule ya wale wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wamewapeleka watoto wao kwenye mashule, wanatia mkono na wanaongeza katika mali zao watukana masahaba wale ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, yoyote yule ambaye anampeleka mtoto wake katika mashule yenye kuwatukana Abu Bakar na Umar na masahaba, wallahi yauma alqiyama atajibu mbele ya Allah, yauma alqiyama atajibu mbele ya Allah. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.